Kwamba hivi watoto kulawitiwa si kubakwa. Mimi ningetaka swali la kwanza nataka ungenioje kwa nini nyinyi mnavaa heleni? Ah, vijana wenzako wote. Yaani kwa bila kuvaa heleni sio superstar. Kwa nini? Kwa nini vijana wa kiume, afu bodi ya filamu ipo inaruhusu watoto wa kiume wavunje miko maadili ya nchi yetu, na picha hiyo filamu inapitishwa, kijana kavaa heleni. Ni uzembe wa viongozi wetu. Wewe unakuja dume zima. Si zamani ukivaa heleni mama yako atatafuta mtaa atakaoishi. Ukisuka nywele, jamani, si hata wale waliimba Sikinde, yule wimbo gani? Sio watu wa zamani, si mpo hapa. Sio amesuka heleni, sio nini. Unatafuta mtaa wa kuishi wewe na mama yako. Na bodi ya filamu ipo. Katika mambo ya filamu, unasikia baba mdogo? Uruhusiwi kumtumia mtoto mchanga. Ye maana hajui nyie mna act. Kanalia, kanalia, kanalia we. Akajui nyie mna act, kanuni wa maisha. Hey, shika mtoto wako staki pumbavu, sijui mama yako. Ndio mafilamu, mimi naomba sana soko la filamu tena life, life ila hawa. Life tena lipotelea mbali. Ndio unasikia mambo nasema sio watoto wanalawitiwa sijui nini, kwa sababu shetani huwa anaingia katika maisha ya watu kama funza. Funza ingii kwa anakuwa kama kiroboto kwanza. Mimi nimekaa Iringa, unajikuna unasikia vizuri. Mwisho unakuwa lifunza na mguu unakatwa. Ndio mitakataka hii. Mambo ya ajabu sana. Haya. Na lingine sio kweli kwamba watoto wanaolawitiwa, ni kweli wako wanaolawitiwa, lakini si wengi kiasi, kwa sababu sasa kuna vyombo vya habari vingi. Miaka ile haya matukio yalikuwa yalikuwepo, lakini tulikuwa na gazeti la Mzalendo, Uhuru, redio ilikuwa moja tu nchi nzima. TV ndio kabisa. Tulikuwa hata TV hatuna. Na ile ilikuwa gazeti baadaye ikafuta ilikuwa kama la wafanyakazi. Mfanyakazi tulikuwa magazeti machache. Sasa hivi kitu kidogo watu wana publish. Akifa tu albino moja akiuawa utafikiri amekufa 300. Wana publish. Mke wangu anavua heleni na mimi navua. Au si bwana? Na mimi nakaa dume zima, nakaa na mimi nimesuka nywele, unaanza kufumuliwa nywele. Kweli?